Andalia. Turejelea taarifa ile ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamewarai viongozi wengine wa siasa kukomesha siasa potovu ambazo huenda zikarejesha taifa hili kwenye machafuko ya kisiasa yaliyokumba wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita. Waliyasema haya kwenye maadhimisho ya kumbukumbu za 40 tangu kifo cha rais mwanzilishi wa Mzee Jomo Kenyatta.
Kwa mara ya sita kama kiongozi wa taifa hili, Rais Uhuru Kenyatta aliongoza Wakenya kuadhimisha maisha ya mtu ambaye hakuwa tu babake mzazi ila baba wa kwanza wa taifa la Kenya. Shamra shamra za kijeshi, kanuni na itikadi hizi zikafanyika kwa mwaka wa 40 sasa, kabla ya familia ya kwanza nchi kuongoza wageni wengine mashuhuri katika kanisa Katoliki la Basilika kwa upako wa kiroho, huku kiongozi baada ya mwingine akimiminia marehemu Kenyatta sifa kedekede.
As we come to commemorate, we're being asked to recommit to these same values: unity, communion, peace and justice, harmony and acceptance.
We celebrate not just the founding father of our nation, but the person and the man and the leader who became the founding father of hard work and enterprise.
Kama maadhimisho yanayojiri baada ya salamu maalum za tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, viongozi hao wawili wakasisitiza umuhimu wa utangamano, huku Rais Kenyatta akionya dhidi ya siasa chafu zinazoweza kupotosha taifa.
So when I sat with my brother, we said we should try to recapture the dreams of the founding fathers of our nation, unite our people. And that's the meaning of the handshake. And that is saying we are building bridges to cross River Jordan to enter the Canaan, all of us as all Kenyans.
And a time comes when we must let go of the normal petty, petty issues of the day and petty politicking and come together on the more fundamental issues that make us who we are. Come together and foster unity amongst our people. I know people out there, I keep reading in the newspapers, listening to stories and people talking. Sijui political pact, sijui this. I want you to understand that there is a much deeper understanding between myself and the Honorable Raila Odinga.
Itakumbukwa kwamba kwenye siku zake za mwisho mwisho Mzee Jomo Kenyatta alikuwa kwenye juhudi za kuleta upatanisho na Mzee Jaramogi Oginga Odinga, ila hakufua dafu. Cecily Wakesho, KTN News.